Hello and welcome to HardTalk with Lilian Mwasha. Nakupenda sana na ninajua unanipenda. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa ni siku njema sana. Kila siku ninasema ukiamka asubuhi ukajiona uko hai, unamshukuru Mungu kwa sababu wengi walikuwa na plans za kuwepo na leo hawako. HardTalk inaletwa kwako kwa udhamini wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kila siku ninakwambia nina screen kubwa sana hapa. Ukiwa una product yoyote ile unataka tuambatane, tuifanye kwa pamoja, tafadhali naomba tufanye hivyo na nitafurahi sana. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, kila siku ninasema, na kuna vitu unaweza ukapitia ukaona Mungu hayupo, ukaona ndugu hawakutaki, ukaona kila kitu unachokifanya hakieleweki. Niko na mtu ambaye anapitia kitu kigumu sana, naona kila kitu kimesimama na anatafuta msaada, na wakati anatafuta msaada tukakutana, na nina uhakika kabisa leo hii atapata msaada. Naitwa Lilian Mwasha. This is HardTalk. Usiondoke. We'll be right back. HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to HardTalk. Nina story ninaenda kupiga na mama yangu ambaye nimekutana naye kwa mazingira ya ajabu kabisa, lakini ninamshukuru Mungu kwa maana ameruhusu tuonane. Mama, habari yako?
Salama mzima, nashukuru Mungu.
Mzima kabisa? Nafurahi kukuona.
Nami pia.
Nimefurahi sana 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 kukutana na wewe baada ya kuongea na wewe kwenye simu. Unaweza ukawaeleza wanaotusikiliza tumekutanaje kutanaje?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi na tulivyokutana na huyu mtu wa Mungu.
Yeah.
Kuna mambo ambayo nilikuwa napitia nitaeleza baadaye, lakini nilikuwa natamani kupata suluhisho. Nikawa namuomba Mungu, lakini kuna neno moja aliniambia kiongozi wangu wa dini, aliniambia nitakuombea upate rafiki. Sasa nikawa namtarajia rafiki wa namna gani, lakini siku moja nikawa nimelala nikaota. Kwa niliota kwamba kuna mzee mmoja ana mkongojo, ananiita twende twende. Wakati tunaenda eti tukavuka barabara, akanionyesha rafiki. Sasa kunionyesha rafiki na kuja kumuangalia ni huyu dada ambaye huwa naangalia, nafuatilia kazi zake, clip zake. Sasa huyu anawezaje kuwa rafiki yangu na mimi hamna rafiki anayenitaka? Hamna mtu anayenitaka, kila mtu ananikataa. Nikashangaa sana, nikawa nimeamka. Sasa nilipoamka nililia sana. Usiku ule ule nikamtafuta, nikaingia Instagram nikamtafuta, nikamtumia ujumbe. Lakini na nikamuelezea kabisa mimi hamna mtu anayenitaka, kila mtu ananikataa.
Nafikiri ule ujumbe upo, tunaweza tukausoma. It was such a jina lako, okay, unaweza ukanitafutia hapa ili niweze kusoma au unaweza ukatafuta, kwa sababu alinitumia ujumbe. Kumbuka ninapokea jumbe nyingi sana Instagram. So kuna baadhi ambazo ninaweza nikazisoma na kujibu, na kuna baadhi huwa ninaomba Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye mambo yake kwa sababu ni nyingi mno. So nilipokea huu ujumbe kutoka kwa huyu dada na aliniandikia, nafikiri nilijibu hivi, nilijibu baada ya muda gani?
Mimi nilivyoandika sikufuatilia tena kwa sababu nilijua kwamba sitojibiwa, kwa sababu nilijua kabisa sitojibiwa. Kwa hiyo nilijaribu tu. Ngoja niangalie.
Okay. Kumbuka hii ni HardTalk na siku zote tunaongea mambo mazito, lakini mambo haya mazito huwa ni majibu ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa anatupatia tuweze kujibu watu. Unaweza ukawa unafikiria hakuna mtu anakutaka kwenye jamii, ukafikiria hata Mungu mwenyewe amekusahau, ukafikiria kwamba hakuna kinacho. Unajua kuna mtu anapitia mambo, anakataliwa na mume, anakataliwa na mke, anakataliwa na watoto, anakataliwa na kila mtu. Lakini siku zote nasemaga lipo tumaini katika Mungu, Mungu anajibugi. Hii ndio message aliyoniandikia dada. Alisema, shalom shalom Lilian, ninakupenda sana, ila Roho Mtakatifu ananishuhudia tu nikuone wewe utaweza nisaidia. Nipo na shida, nakataliwa na kila mtu katika hii dunia. Nimejikuta nikijichukia, natamani kubaki peke yangu, nijifungie, ama natamani tu nitoweke niende mbali. Ila Niliota ninaongea na wewe na hali sikujui wala sijawahi kuonana na wewe. Nisamee kwa usumbufu, ila ninatamani msaada tu. Hii message ilitumwa tarehe 31 Agasti, ilikuwa ni saa 7:03 usiku. Na mimi ilipofika saa 11, kwa sababu huwa naamka kuomba, ilipofika saa 11:19 siku hiyo hiyo tarehe 31, nilimjibu nikamuita jina lake, nikamwambia kwa nini unakataliwa? Hiyo hali ilianza lini? Nipigie leo mchana. Nikampa na namba yangu, nikamwambia pole, usiumie, mimi bado sijakukataa, mbona meseji yako nimekujibu, ninakupenda. Akanijibu akaniambia asante kipenzi kwa kunijibu, nilijua hutonijibu, asante, siamini kama umenijibu. Kwa hiyo ndo pale nilipomwambia hebu nipigie simu tuongee. Na safari ya mimi kuanza kuzungumza naye na mpaka kufika hapa inaanza pale aliponipigia simu. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Endelea.
Kwanza kabisa, yani siamini kwamba nimeweza kukutana na Lilian kabisa. Namshukuru Mungu, siamini. Na nilivyokuwa nachukulia, nilikuwa namchukulia ni watu fulani, kwa sababu nishajaribu kuongea na mtumishi mmoja ambaye, lakini matokeo yake alinivunja moyo sana. Nikaona basi. Sasa nimefurahi na kwamba yani siamini, lakini wacha tu nimshukuru Mungu kwa hilo. Kwa majina mimi ninaitwa Mariam. Zaidi ya yote tu kwamba napenda kusema tu, niseme historia fupi kwanza ya maisha yangu.
Karibu sana. Kwanza kabla ya kutoa historia fupi, naomba ujisikie huko nyumbani.
Asante.
Nimetaka tu record kwa sababu Mungu atakwenda kukutumia kupitia wewe, watu wengi watapona, na kuna watu wengi wanapitia shida kama wewe na hawatafutagi hata mtu wa kusaidia au mtu wa kuongea naye au huyo rafiki sasa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naomba ujifeel at home. Tunakwenda kuzungumza na najua kuna kitu Mungu atafanya kupitia hiki tunachokifanya. Tuanzie katika meseji yako. Uliniambiwa ninakataliwa na kila mtu na ukaamini hata mimi nitakukataa. Naomba nikuulize kwa nini unasema unakataliwa na nani anakukataa?
Ninakataliwa na kila mtu. Kwanza alianza kunikataa kwanza baba yangu, ambaye sasa ni hili pando kama alilipanda babangu mzazi.
Baba mzazi.
Katika familia yetu, labda nirudi nyuma kidogo, tulizaliwa watoto watano, mimi nikiwa mtoto wa kike peke yangu. Lakini kwenye jamii yetu ya wafugaji na wakulima, tuseme ni mtoto wa kike alikuwa anaonekana kama yani ni hana thamani. Sasa sijui kwamba baba yangu yeye naye huko alikotoka kwa babake kwamba mtoto wa kike alikuwa anakaririshwa kwamba hana thamani. Sasa baba yangu akawa ni mtu anayenichukia sana. Sasa kunichukia kule akawa ananifanyia ukatili ambao ni wa kipigo. Ninakumbuka matukio haya yalinikuta ambayo yameathiri mpaka sasa yameathiri hata ubongo wangu. Nimefika wakati hata mimi sijiamini, kuna vitu nafanya Nakumbuka sana mengi alifanya, lakini wacha ni kitu kimoja ambacho sitakaa nisahau. Nakumbuka mwaka, mimi nina miaka 50 sasa, ni mtu mzima kidogo. Kwa mwaka 85 nienda kuanza shule darasa la kwanza, tulikuwa tunapimwa namna hii. Nikaonekana kwamba siwezi, bado ni mdogo, nikarejeshwa nyumbani. Lakini mwaka uliofuata tena nikaenda, nikarudishwa tena, nikakataa, nikasema hapana. Lakini kukimbilia kubaki shuleni, nitamani baki shuleni ili nisikae na baba huyu nyumbani, kwa sababu yule baba alikuwa ananipiga sana sana.
Ni baba yako mzazi kabisa.
Babangu mzazi kabisa hakutaka watoto wa kike, na alikuwa anatamka maneno ambapo natamani wazazi leo hii niwaambie tu, kutamka maneno kwa mtoto unapanda mbegu ambayo inaota itamtesa maisha yote. Babangu alikuwa anasema mtoto wa kike, yaani mtoto wa kike ni sawa na nyanya ambayo inaweza kuharibika wakati wowote. Masalo, Kuna neno inaitwa masalo. Akasema mtoto wa kike hana faida. Kwa yule baba alikuwa Hata akigombana na mke wake ni lazima aje anipige mimi. Nakumbuka nikaa nimejipeleka shule hivyo hivyo, walikuwa wanitaki, ni mfupi, lakini nilienda miezi 6 mizima sipo kwenye attendance. Ina maana mimi nikifika wenzangu wanavyosoma na mimi nimekaa nyuma nasoma. Walimu wakawa wananipiga sana, lakini nilikuwa nang'ang'ania tu. Mwisho wa siku mwalimu mkuu aliniita, nikamwambia napenda kusoma. Basi nikaandikishwa, lakini nimesoma miezi 6. Baada hapo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna kituko kwamba ilitokea nyumbani, babangu alikuwa alipi. Unajua miaka ile tulikuwa tunalipa ada, eh? Tulikuwa tunalipa ada na baba akawa hawajibiki kwa sababu ni mtoto wa kike, hanitaki kabisa. Kwa hiyo akawa halipi ada na uniform sinunuliwi. Nilichofanya, kwa sababu nilikuwa napenda kusoma, nikaenda kuiba, nikaingia shambani, nikavunja miwa, nikaenda kuuza, nikaenda nikanunua sketi, nikanunua viatu, alafu juu nikavaa tu blouse ya kawaida. Babangu alivyogundua nimemwibia, alinipiga mpaka nilizimia. Yaani nilizimia, mama alipoingilia na yeye alipigwa. Basi kitendo kile nikaa namuogopa sana baba, nikisikia tu labda alitoka anaingia, mimi nakimbilia najificha ndani. Kwa hiyo nikisikia tu sasa tunakimbia najificha. Hali ile iliendelea, lakini baadaye kule shuleni mimi nilikuwa mnene, nilikuwa kibonge, unajua wale watoto vibonge. Kwa kule shuleni nako nikawa na kuna ile hali kusimangwa, mtu kibonge, alafu unakuta mtoto mdogo lakini ana maziwa. Wanakuja sana shika, ni maziwa kweli? Nilikuwa kibonge sana. Sasa hali ile nikaanza kama nanyanyapaliwa na walimu. Kumbuka walimu mwanzo nilikuwa naingia tu darasani wakati mimi siko kwenye tende, sikuchaguliwa. Kwa hiyo wakati wakinizuia kesho narudi, wanizuia, kwa hiyo wakaniona kiburi. Kwa hiyo walimu wakanichukia wote. Hamna mwalimu aliyenipenda. Wanafunzi wananichukia, sina rafiki. Hasa ikabidi siku moja nikawa ninatamani sana kwamba nikimbie tu nitoroke. Nikatoroka nikaenda nyumbani kwa shangazi yangu. Lakini nilitafutwa nikarudi. Nikaanza sasa utoro. Kwa sababu shuleni hakufai, nyumbani hakufai. Nikaanza utoro. Baadaye siku moja baba akaja kuletewa tarishi, wakati tulikuwa tunaita tarishi. Wakaja kukamata kuku wake. Walipokamata kuku, yule baba alinichukua, alinifunga mikono na kamba, babangu mzazi.
Baba mzazi.
Hicho kitu sikisahau kwenye maisha yangu. Akanifunga mikono kwenye nguzo mpaka usiku kucha. Asubuhi akanichukua anipeleka shule. Fikiria napelekwa shule nikiwa nimefungwa pingu nani mkononi, alafu kule nikifika nitapigwa na walimu na wanafunzi watanizomea. Nilichofanya wakati tunatembea njiani, ametangulia akanambia ngoja napita hapa nachukua baskeli. Unajua uwezo kumwambia mhalifu tangulia kituo cha polisi sio rahisi. Yani nikasema yani mimi niondoke niende shule, hapana. Hivi nikiwa nimefungwa, nikamtoroka baba nikakimbia. Wakati nakimbia sasa ile lile mkebe linalia kata kata, baba akasikia huyo anakimbia nini? Ikabidi arudi. Kurudi ananikuta nimefika mbali. Basi naye akaanza kunikimbiza, nikaenda kuingia kwenye kichuguu. Yaani sisahau lili, sisahau hiyo siku. Kichuguu kile kilikuwa na miba mingi mingi, ni kichuguu msitu. Niliingia pale, lakini niliwapita watu fulani walikuwa wanalima. Nikapita nikaingia pale. Unajua ni bora ukutane na simba lakini usikutane na babangu mzazi uso kwa uso. Ndivyo nilivyokuwa naamini kwenye anga zake. Nikaingia mle kwenye lile likichaka likichuguu msitu. Nikaingia pale nikakuta kuna gogo liko hapo, nikalala. Baba akaja akatafuta, kaita, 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 wakati nilikuwa naitwa Mwanaidi. Wewe Mwanaidi wewe, katafuta akasema ole wako na ukifika nyumbani kwangu na kuchinja. Ole wako na usirudi. Lakini nikiwa nimelala pale, baadaye nikapata fahamu sasa kuna yule baba akaja sasa alikuwa analima. Wewe babako, kwa sababu alikuwa anamjua. Babako kaondoka toka huko kuna wadudu. Sasa kati ngoja ninyanyuke, nanyanyuka hivi, nashangalia gogo nilolalia lina hema hivi. Ili gogo gani mbona lina hema na saa zote nimelilalia ni muda, nimekaa karibia nusu saa. Kuja kuangalia nakuta lina hema, gogo linafanya hivi. Nikapiga kelele, wale walikuwa wanalima wakaja, vipi? Kuja akakuta kumbe nilienda kulilalia lichatu hivi.
Jehova. Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu.
Lichatu. Sitaka nisahau. Sasa yule mkulima akasema huyu hawezi kukuzuru kwa sababu amemeza mnyama.
Kwa ni lazima akae miezi 3 mpaka aoze. Kwa hapo hata kama hata kufanya kitu. Lakini ndo nimelilalia, nimelikumbatia pale, nikatoka pale ninalia.
Yaani kwa ufupi, Chatu amekuwa msaada kuliko baba yako mzazi.
Sijui.
Hichi ndicho ambacho unajaribu kusema kwamba baba anakukimbiza, baba aliyekuzaa, lakini anayekwenda kukusaidia ni mnyama ambaye kila mtu anamuogopa. Sepole sana.
Nilienda
Aha.
basi kutoka hapo nikachukia sana. Nikasema basi inabidi nirudi tu akaniue. Nirudi nyumbani tu akaniue kuliko hivi huyu chatu je nikabidi mimi nirudi nyumbani, lakini niliogopa, nikasubiri mpaka usiku, nikaingia kwa kunyemelea. Wakati naingia kumbe alishaniona. Nilivyoingia mama akachukua chakula, kwa sababu mama akinisaidia alikuwa anapigwa. Basi mama akanipa chakula nikala, akanifuata baba, alisubiria nikala, akanifuata, akaniambia ulinitoroka, eh? Akanifunga tena kwenye nguzo. Usiku kucha. Wakati nilikuwa na kaka yangu ambaye yeye kaka yule alikuja kutembea tu pale nyumbani, kaka yangu alikuwa anakaa na babu. Kwa kitendo kile kilikuwa kinamuumiza sana. Baba akatangaza akasema yeyote atakayemfungulia hapa namuua. Basi usiku ule mimi nimelia, nimelia. Lakini wakati huo kulikuwaga na watu fulani pale kijijini walikuwaga tulikuwaga tunaita walikuwa na dini yao.
Mm.
Wakristo walikuwa wanapitaga kwenye majumba wanaimba imba.
Mm.
Sasa walikuwa wanalitajaga tu lile jina, wanataja jina Yesu. Mimi nikiwa pale nikasema Wakristo wanaitaga Yesu. Mimi nikasema Yesu naomba unisaidie wa Wakristo, Yesu nisaidie wa Wakristo. Lakini nilikuwa natamka tu sielewi.
Mm.
Usiku nikiwa nimelala nakuja kushtuka saa 10 nilikuta zile kamba. Sasa sijui ni kakaangu alinifungulia zile kamba hazipo. Ilibidi sasa mimi niondoke, nitoroke, niende kwa shangazi yangu. Ni parefu sana, ni kama kutoka hapa Sinza mpaka Mbagala wa mguu. Wakati nimeondoka mvua ilikuwa inanyesha kali, mvua ni kali kali sana. Afu kulikuwa na radi. Sasa wakati nakimbia mvua kwa sababu imezidi na nimenyeshwa sana, kule kwetu kuna mamiti makubwa mibuyu, afu ule buyu ukiangalia ndani kama kamlango hivi. Nilienda kusimama kwenye mbuyu ili nisubirie mvua ipite. Nikiwa pale nasikia mtoto mchanga analia. Sasa ile sijui sasa hivi unajua naanza kugundua kwamba labda nilikuwa naambiwa nitoke. Mtoto analia analia analia. Nikaendelea kukaa pale. Radi ilienda kupiga, ilipiga radi, badala kupiga pale nilipo kwenye shina ilienda kupiga juu. Ule mto wa mbuyu kipande ulianguka, uliangukia huku, lakini huku niangukia. Ilibidi niondoke nikakimbia. Sasa shida zote zile nimeteseka, mwisho wa siku nikasema ni lazima nikimbie nyumbani. Ndipo nilipochukua jukumu nikiwa binti mdogo wa miaka 15 kukimbia nyumbani nisikae karibu na baba. Nikakimbilia mjini. Unajua watoto wanakimbilia mjini kwenda kufanya kazi, lakini wakawa wananiona mdogo, unaweza kazi gani?
Mm.
Uzuri mamangu alinifundisha, nilikuwa naweza kujisimamia kufanya kazi vizuri sana. Kwa nikasema bora nikakae niteseke huku kuliko kukaa na baba. Basi nikaenda kuangukia tena mikononi mwa watu wabaya sana.
Mm.
Nimeangukia mikononi mwa watu wabaya, na hasa yule mama ni binti aliolewa, lakini ndoa yake ilikuwa changa. Mwanaume wake akawa anaamka usiku ananifuata nilipolala
Kwa hiyo ulikwenda mjini kwa ajili ya kufanya kazi za ndani.
kufanya kazi za ndani.
Okay, alikwenda mjini baada ya misuko misuko yote imempata, maisha ni magumu, baba anamkimbiza, kinachokwenda kumsaidia ni chatu mkubwa, anarudi nyumbani, inakuwa ni vurugu tena, anakimbia, mti unasikika kama unalia, mtoto mchanga yuko kule ndani, anatoka, mti unapigwa na radi, yuko town, amekuja kutafuta kazi, mtoto wa miaka 15. Kilitokea nini ndani ya nyumba ya ile kazi na ilikuwaje kuwaje mpaka leo hii yuko hai? Naitwa Lilian Mwasha. This is Hard Talk. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Maisha yana mambo mengi sana. Unaweza ukawa umeketi ukajiuliza kwa nini ulizaliwa, kwa sababu baba aliyekuzaa na kukataa, Mama haeleweki, mume, familia, kila kitu, na Mungu unayemuita unaona kama yuko wapi. Lakini nataka tu nikueleze, so long as uko hai, lipo kusudi na sababu la wewe kuwepo katika ulimwengu. Kuna watu ambao Mungu amewaweka wa kuweza kukusikiliza na kukusaidia. This is Hard Talk. Niko na mama yangu, bado tunaendelea kupiga story. Kwa hiyo umetoka mjini, umetoka kijijini, umekuja sasa kufanya kazi, ukaingia katika familia ya mtu na mume wake, na mume akawa anaingia sasa anakutaka kimapenzi.
Akaa ananiwinda sasa, anaweza kamwacha mke wake kule, akaja sebleni ananishikashika. Sasa kitendo kile kikawa kinaniogopesha sana. Na nilikuwa naogopa nikiona baba yoyote mimi nilikuwa namuona ni katili. Yaani mwanaume yoyote kwangu nilikuwa namuona ni katili. Basi nikamwambia kesho yake kucha nikamwambia yule mke wake, unani baba anakujaga nani napolala ananishikashika, alinipiga. Ananiambia unanichonganisha, alinipiga. Lakini bahati nzuri ile familia waliolewa nani, kuna bi mkubwa ambaye ni wakaka mkubwa na huyu ni wakaka mdogo. Yule alipoona vile alitambua, kwa sababu alikuwa anamjua shemeji yake, kumbe alikuwa na tabia ya kwa nani wafanyakazi. Ilibidi yule anichukue au niwe nalala kule. Kwa nafanya kazi kwa huyu bi mdogo, naenda kulala kule. Nalala na watoto wake, nikawa salama. Nimekaa pale nikawa nimeugua sana. Nilivyougua ni yule dada alikuwa asikii, hata kama ukisema unaumwa utafanya kazi tu. Kuna sehemu moja inaitwa Jorodomu kule Kateshi, tulikuwa tunaenda kuchimba viazi. Chimba viazi, yani unafanya kazi aelewe kama unaumwa. Kabidi mimi niage, mimi narudi nyumbani. Bora nirudi nyumbani sasa. Lakini nikirudi nyumbani baba ndio ataniua. Siku hiyo nikaomba lifti, kaondoka, karudi paka kutoka Kateshi mpaka pale kwetu ni jirani. Basi nikafika pale, lakini kurudi nyumbani nikawa nimeogopa. Nikapata mtu mwingine ambaye alikuwa anataka mtu wa kazi. Baada ya hapo nikaenda kufanya kazi, lakini yule baba naye ni mtu mzima, kana ninyemelea. Ni bahati nzuri nikapata baba mmoja alikuwa anafanya kazi bima, ni dereva. Akasema kuna mama anataka wafanya kazi. Kwa tukachukuliwa kama watatu, tukatoka hapo, kutoka huko mkoani kwetu tukaletwa Dar es Salaam. Kaenda kufanya kazi sasa kwa huyo mama. Na ni kazi ambazo nilikuwa nyumbani kwake, kukicha asubuhi ni nani, lakini mchana ni hoteli. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa anafanya, ni kitega uchumi pale. Jengo la kitega uchumi. Basi tukafanya kazi pale, imeenda maisha yameenda, lakini pale napo kukawa na ukatili. Mama watoto wake alikuwa ni wakatili vibaya sana. Chakula mli mnakula ukoko, lakini mnafanya kazi. Nilivumilia, nikaweka weka hela. Mwisho wa siku nikawa nikutana na mtu wa nyumbani kwetu, akasema hiyo pesa lete ununue vitu, ana kiduka tuwe unawekeza hapo, baadaye utakuja kufungua duka. Akanizulumu na yeye. Nimeenda akanizulumu,
Kwa hiyo ni maisha ya kukataliwa na kudhulumiwa, kukataliwa.
kukataliwa na kudhulumiwa.
Umeshakuwa mtu mzima, umejitahidi kufanya kazi, umefanya kila kitu, umekutana sasa na mume wako ambaye sasa ndio baba wa watoto wako.
Saa basi tukakutana na huyo baba ambaye ni mume wangu, tukawa urafiki, lakini urafiki wetu kwenda tu mara moja nikawa nimepata mimba.
Ilikuwaje?
Nilipopata mimba yule baba, wakati nilikuwa na miaka 18.
Ulikuwa na miaka mingapi? Wow.
Nilikuwa na miaka 18. Nikapata mimba, akaniambia hapana, mimi ndio kwanza nimeanza kazi, sina uwezo. Akakata kata kata katoe. Basi nikashawishika nikaenda kutoa mimba. Lakini ile mimba nitaka kufa kwa sababu ilikuwa miezi 5. Nikaapa sitotoa mimba tena. Imeenda, baadaye tukapotezana, nikawa na harakati zingine. Kaja rudi tena, karudi. Kurudi tukaendelea, nikajikuta nimepata mimba ingine. Yule baba akakataa, nikamwambia hapana, safari sitoi.
Sitoi.
Kwa hiyo akafanya kila vitu, akanitesa kweli, lakini nikasema hapana. Lakini niligundua kwamba alikuwa ni mwoga tu wa maisha. Sasa ikabidi nijipeleke tu nikae sasa pale. Yaani una maana mtu huku panga kuishi naye, inabidi upeleke kwa ajili ya kulelewa mimba. Na mara nyingi mimi nawaambiaga watu ninapokuwa kwenye hivyo visemi, naambia usije ukaingia kwa mwanaume mwanamke kwa sababu ya kitu, utateseka maisha yako yote.
True.
Yaani maisha yako yote utateseka.
Kweli.
Basi mimba ndio ilinipeleka, nikabidi nikae pale, nikamwambia nikizaa nitakuachia mtoto wako nitaondoka. Lakini na nilijaribu sana kutoa mwanzo, maana nililetea daktari toa. Baadaye nikabidi tu nivumilie, Mungu akanisaidia nikazaa mtoto wangu mzuri. Basi baada kuona hivyo, na yeye alipitia magumu, na yeye huko naye alikataliwa na babake naye ni hivyo.
Mm.
Kwa tukajikuta wote tumeumizwa. Na kumbuka kwamba wote hatukupanga kuishi pamoja. Kila mtu naona alikuwa na moyo, alikuwa na maono kwa kuwa na mwanamke fulani, na mimi labda nilikuwa na maono kwa mimi sikuwa na wazo la kuolewa kabisa, kwa sababu niliwachukia wanaume.
Mm. Mm.
Basi ikabidi akasema siwezi mtoto wangu aende alelewe na mama wa kambo, naomba tulee mtoto.
Mhm.
Mimi nililelewa na mama wa kambo, nikakosa haki zangu, mtoto wangu mzuri hapana, tutalea. Basi tukakaa tukakubaliana, maisha yameendelea. Lakini huyu baba swala la upendo kama upendo, kwa sababu kuna kipindi mtoto aliugua saa 8 usiku kwenda kuchoma sindano, namwambia nisindikize, alifunga mlango ananiambia mimi kesho naenda kazini, alafu nianze kuhangaika kwenda hospitali. Nikabeba kitoto changu kaenda kuchoma sindano. Kwa tumeishi maisha hayo, lakini hakuna upendo. Ni maisha tu kama watu marafiki ambao saa nyingine kuna kipindi wanatakana, kuna kipindi hawatakani.
Mm.
Maisha yameenda hivyo, amepatikana mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nilikuwa ninaamini kwamba huyu baba watoto wangu atakuja kubadilika, atakuwa mume mzuri. Lakini yule baba unaweza kaumwa hapa, yeye ajali. Na umelala wote, una homa kali, yeye ajali. Sasa kwa kipindi kile nilikuwa ni kabinti kadogo, sasa nasema labda atabadilika. Maisha yameenda hivyo. Lakini kikubwa nilichokuwa naangalia nilikuwa nasema kwa ajili ya watoto wangu. Nipo ninavumilia maumivu yote kwa sababu ya watoto wangu, ili watoto wangu wasilelewe na mama wa kambo au baba wa kambo. Basi maisha yameenda, lakini siku zilivyozidi kwenda nikawa kila ninachofanya nashangaa kifanikiwe. Yoyote lolote ninalolifanya sifanikiwe, biashara sifanikiwe. Naweza nikafanya, ninabidii sana kujituma, lakini inakuwa kama mapoza na yani kila kitu kinachofanya kinakuwa mapoza. Maisha yameendelea. Baadaye watoto sasa ndio wameshaanza kuwa kubwa, nikawa nimepata msingi, kubaliana, tukakopa hela, nikaanza biashara ya kuchukua mbao kutoka Tabora. Mara ya kwanza tulileta, mara ya pili nikashikwa na ugonjwa ambao hujulikani. Zile pesa zote zikaishia kule. Nikaanza kuugua, nikatibiwa Muhimbili.
Pole sana.
Wakasema moyo ni mkubwa, lakini wakati huo sasa nina watoto watatu. Moyo ni mkubwa, baadaye nagundulika pia nina mimba. Wakasema ni lazima tufanye abortion, kwa shida ulio nayo huwezi kusurvive mpaka miezi 9. Nikakataa. Kumbe wakati huo kulikuwa moyo mkubwa, alafu kulikuwa na shida, pingili zilisagika, TB linila ya mifupa, kwao nikawa nimeumwa sana. Baadaye Mungu akasaidia, yule mtoto akawa ametoka mzima, nikajifungua wa kiume.
Mtoto wa kike wa kiume?
Wengine wote ni watatu wa kike, huyu wa kiume nikawa nimempata. Ni kwa sababu nilikuwa na imani sana kwa Mungu kwamba haiwezekani mimi naumwa Mungu aniachie mtoto. Sasa kale katoto ndio katika watoto wangu wote, kale ndio kalikuwa na upendo.
Una maana gani katika watoto wako wote? Kwa sababu sasa una mume, umeeleza kwamba una mume ambaye kidogo ni kama una uhakika hakupendi.
Ni kwamba mume wangu
Mhm.
ni wale wa baba ambao huwa hawajali.
Mm.
Yaani kutunza familia anatunza. Kutunza, sijai lala na njaa kabisa.
Mhm.
Kabisa. Ila ile kuna ile ule wa mke na mume.
Haipo.
Kuna ile mke na, tuseme sijui nisemeje. Jamani, kuna yale mahaba fulani.
Mapenzi.
Unajua kuna wakati mwanamke unadeka kwa mume wako una nini?
Yeye hiyo hana.
Saa ingine unatamani kumbatio fulani. Yaani ile wewe watu tunaishi kama mgambo wa jiji, yani hivyo.
Mm.
Lakini hii yote niligundua kwamba sababu ni hiyo kulazimisha kitendo cha kwenda kwa mtu ambaye hamkupanga.
Na alishawahi kukutamkia kwamba hakupendi au hakutaki? Mhm.
Vitendo vilikuwa vinaonyesha, na hata kuna kipindi alitoa talaka akasema tulikutana mjini, kwa hiyo tunaweza tukaachana mjini.
Mhm. Kwa hiyo okay, kwa hiyo sasa umezaa watoto na wao watoto wa kike watatu wakoje? Nao wamechukua ile ile roho ya baba yao au?
Sasa watoto sasa wana ile kutokujali, Wako kama baba.
Mm.
Kwa nini nasema wako kama baba? Ni kwamba wao huwa hawaoni, yani haoni kama ni shida ambapo mama labda anaumwa. Saa ingine naweza kaumwa niko chumbani kwangu. Naweza hata nikashinda kutwa nzima hakuna aliyeingia.
Watoto umewazaa mwenyewe?
Sema huyu mkubwa alishatoka kwa sababu niko siishi naye, alikuwa na maisha yake huko, amepanga na maisha yake. Kuna wale ambao walikuwepo hapo nyumbani. Kuna mtoto wa pili yule, yeye alikuwa ni wakati nikiugua huku mwanzo alikuwa na yeye ndio alikuwa ananitunza na alikuwa karibu na mimi sana. Yaani yuko hivi, yoyote anayeinuka kwenye maisha yangu ananikumbatia, ni lazima nifarakanishwe naye.
Hata mtoto wako uliyemzaa?
Yeye akawa na uchungu sana na mimi. Sasa uchungu ule nimekuja kugundua alikuwa na uchungu kwa sababu kuna kipindi kile cha kukua yule mtoto mimi nilikuwa namfuatilia sana, nampiga. Kumbe sasa ule, kumbuka na mimi nina uchungu, nimeishi na maisha uchungu wa babangu. Sasa nikaa nimehamisha uchungu pia kwa watoto. Hiyo nayo ni shida ambayo nimekuta nimeharibu watoto wangu. Kwa hiyo nikawa nampiga, lakini kumpiga kule nilikuwa namsaidia ili asipotee. Kumbe mtoto akatengeza mazingira kwamba mimi ni mkatili kwake. Kwa hiyo akachukia sana. Yaani akawa ananichukia, yani Ehe, wa pili.
Huyo ni wa pili sasa. Watatu?
Watatu yule unakuta wale watoto kama wanaigana hivi. Yaani ile roho kama inaambukiza, kwa sababu hata wao wenyewe wapendani. Wao wenyewe hata kusaidiana wasaidiani. Kwa ile roho kama inafuatilia, wanaigana. Kwa hiyo naweza nikaumwa pale, kumbuka nina changamoto ya pingili, natakiwa nifanyiwe massage. Hamna anaweza kuingia chumbani kwangu akanifanyia massage.
Na mtoto huyu wa nne sasa ambaye ni wa kiume?
Huyo wa kiume sasa yeye ndio alikuwa ananifanyia massage sasa. Wakati mdogo atakuja atanifanyia, atanikanda, lakini sasa kamekuwa ni kakijana kakubwa, hakawezi kuendelea kuangalia mgongo wangu tena. Alafu na kuna kabinti ambapo ni kaka yangu kenyewe, mume wangu wakati anaondoka, maana yule baba hakai tena kwangu. Hatukai wote, yeye yuko mkoani kikazi. Kwa hiyo alimuita yule mtoto aje. Alipofika pale mtoto alikuwa ni mtoto mzuri. Ni lazima asubuhi aingie anipake dawa zile, anifanyie massage ndio niamke. Yule mtoto ameenda amebadilika, hakanyagi chumbani kwangu. Mpaka yani mama yangu niko naye namuguza pale. Mpaka anamsema hata umseme vipi, hakanyagi, hanigusi. Kwanza naona ni ushamba. Kwa hiyo sasa ile hali ikaendelea kuniumiza, nikafika wakati nikajichukia. Lile mimi nilikuwa nikijiangalia kwenye kioo, najichukia, najiona sifai, natamani hata kujiua. Kingine ambacho kinaumiza kwamba kila ninachokifanya, baba wa watu si kwamba asimame kwenye nafasi kama mume, anasimama kwenye nafasi kama mume. Amekopa mikopo, tukaingiza biashara, ingiza tuna mabanda ya kuku, ya ng'ombe. Mwisho wa siku nakuja kupiga mweleka, yani kila kitu hakuna, kila kitu ni mapoza. Kwa hiyo sasa ile hali ikanitesa, ikafika wakati nikajikataa mimi mwenyewe, nika natamani nijiue tu, nika natamani nijifungie, niamua nijifungie nikae ndani peke yangu, au saa ingine niondoke kabisa mbali. Nashindwa, ninaondokaje na mimi nilikaa hapa kwenye hivi kwa sababu ya watoto, na nilisema watoto wangu sitawaacha. Sasa nikiondoka naenda wapi? Sawa, hao wengine ni wakubwa, kama huyo mwingine na maisha yake huko, lakini kuna wengine hao wadogo wawili, huyu mwingine ni mkubwa kidogo, anaweza kujitegemea. Kwa nikajifika wakati sasa nikawa nimejichukia. Mimi ninafanya kazi za sanaa pia, ni msanii, lakini popote nitapofanya kazi ya mtu
Hawakubali. Hawakukubali.
Naweza nikafanya kazi nikafanya kazi kaenda, lakini kuna wengine kazi yani popote napoenda, kwa sababu yani mimi sina, yani sawa, sina ladha kabisa popote napoenda, hakuna anayenikubalia.
Ukubaliki.
Hujawahi kugombana na mtu humjui, lakini ukienda anakuchukia live unamuona hivi. Kwa hiyo kila mahali naweza kaenda mbali ugenini huko, yani sijui hata nisemeje, nina mambo mengi ya kuongea lili, lakini sasa kwa mimi ninajituma sana, ni pamoja na changamoto yangu, lakini sijawahi kulala. Nimeenda kulima, nimelima matikiti wakati tayari siku 90 bado kama siku Bado kama wiki mbili. Yale nimeleta wateja wameangalia tayari, nilima heka 3 Ruvu. Wamekuja Wakenya fulani wakaangalia, tukakubaliana. Kesho yake narudi siku ya pili, mvua ikanyesha kila kitu. Nikapoteza hapo. Kumbuka nimekopa mikopo kwenye vikoba milioni 4. Nilianza sasa kutamani tu niwe, yani nilikuwa natamani nipite kwenye barabara tu nigongwe nife. Yani chochote ninachofanya lazima kife. Chochote ninachokifanya.
Pole sana Miriam. Niko na dada yangu Miriam, tunaongea. Unaweza ukawa hapa unanisikiliza na unaangalia na unajiuliza what is going on? Mbona kila mtu amekukataa? Mbona kila unachokigusa hakiendi? Tunakuja na suluhu muda sio mfupi ili tuweze kumaliza. Lakini yuko analia na wewe uko unanitazama sasa hivi unalia. Kila kitu unachokifanya kinakukataa. Kila unayejaribu kumsogelea anakukimbia. Nini nafanye? This is Hard Talk with Lilian Mwasha. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.